Kutekeleza tarehe 1 mwezi wa 5 2019 kwa maana ya kununua vifaa, na tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2019 tumeanza kujenga sasa, kwa maana ya lile sururu la kwanza kabisa kuanza kuchimbwa. Na fedha zote tunazipata kupitia serikali kuu, kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na tunaishukuru sana serikali. Tunakwenda vizuri kwa kweli, hatujapata changamoto kubwa kwenye swala la fedha, na mpaka sasa tumeshapokea takriban shilingi bilioni 6 na milioni kama 480 hivi ambazo tumeshapokea mpaka hivi sasa kwa awamu tatu. Awamu ya mwisho kabisa tumepokea takriban shilingi bilioni 2 milioni 400 hivi na ushee. Tumeipokea muda si mrefu, takriban mwezi na kidogo hivi uliopita. Kwa hiyo kama tunavyoona, ujenzi tumekamilisha takriban 68% ya ujenzi, na tunatarajia ujenzi huu uchukue miezi 24 kuanzia mwezi wa 5 huo mwaka jana 2019 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 4 2021 ndio tumekamilisha ujenzi. Tunaenda vizuri, kasi ya ujenzi ni nzuri, na kwa support tunayoipata kutoka kwa serikali ya awamu ya 5 tunaamini ujenzi huu tutaukamilisha kwa wakati au pengine hata kabla ya wakati uliokusudiwa.
Yetu ya rufaa. Hii ni hospitali ya kanda ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Ni hospitali ambayo mategemeo yake ni kuhudumia watu wengi sana kuanzia Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya mpaka baadhi ya maeneo mengine ambayo kanda yake ni nyanda za juu kusini. Hizi ni shilingi bilioni 6 na milioni 480 ambazo unaziona zimekwisha nyanyua jengo hili. Lakini hizo ndizo fedha ambazo zimekwisha fika. Lakini fedha ambazo zimekwisha tumika ni kama bilioni 4 na milioni 480. Kwa maana kwamba fedha hizo zimelipa madeni pamoja na kuendeleza mradi kwa structure inayoonekana sasa. Bilioni 2 ambazo zimebaki zitaendelea kufanya shughuli zingine za kutengenezaji wa concrete pale juu, pamoja na kutengeneza, pamoja na kununua roofing, pamoja na kuanza plaster nje. Na lengo kubwa la jengo letu ni kuhakikisha wagonjwa wetu wanapata matibabu mazuri. Wagonjwa hawa ni akina mama, mama na mtoto. Tutakuwa na vyumba 223, kwa maana kwamba kama ni vitanda, kama kila chumba kimoja kitabeba kitanda zaidi ya kimoja, basi maana yake kutakuwa kuna vitanda vingi sana vya wagonjwa wetu. Sasa hii ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuokoa maisha ya mama, kuokoa maisha ya mtoto, lakini zaidi kudumisha kizazi na kudumisha ile human capital ambayo ndio msingi mkubwa sana wa maendeleo katika taifa lote. Tumekwishaona maendeleo yake makubwa, tumetoka kwenye hospitali yetu ya mkoa, tumeona zile milioni 900, tumeona zile bilioni 2.6, tumeona zile milioni nyingine 100 karibu na 50. Sasa huku ni pesa zingine tofauti kabisa ambazo zilianza kufanya kazi mwaka jana 2019. 2019 tarehe 1 mwezi wa 5 utaratibu wa kuanza kununua material ulianza. Kwa hiyo tunategemea miaka miwili, miezi 24 jengo letu lile limekwisha kamilika. Lakini hapa tumepewa ahadi kwamba hata kabla miezi hiyo 24, kama flow ya pesa itakuwa kama ilivyo sasa, ukamilikaji wake utakuwa ni wa haraka na mapema zaidi, ili wananchi wetu waweze kuanza kunufaika. Mmeona majengo ya nyuma yaliyokuwa yanatumika tangu zamani. Mara baada ya wagonjwa kuhamishiwa hapa, basi jengo lile nalo litaanza kuingia kwenye utaratibu wa ukarabati. Lengo ni kwamba wananchi wa mkoa wa Mbeya na kanda hii yote ya nyanda za juu kusini waweze kufaidika kwa matibabu ya kibingwa yatakayotolewa katika hospitali yetu. Kwa hiyo tumshukuru sana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumshukuru sana mkurugenzi wetu Dr. Mbwanji kwa usimamizi mzuri. Force account ni nzuri sana ila ni mbaya sana kama mtapata wezi. Ni nzuri sana ila ni mbaya sana kama mtapata wezi. Jengo hili tunaona wengi tuliojenga jenga kidogo. Tunaweza tukaona nini maana ya bilioni 4 na milioni 480 zilizokwisha tumika mpaka sasa. Lakini pia unaweza ukaona bilioni 6 ambazo zimekwisha fika zitaendelea kufanya kazi gani. Na mwisho kwa makisio ya kandarasi ilikuwa karibu bilioni 9. Lakini inaonesha kabisa kwamba jengo hili linaweza likaja likakamilika hata kwa bilioni 7 na wala si bilioni 9 tena kama ambavyo tulizi estimate mapema. Na kazi ya mwisho itakuwa ni ukamilishaji wa fence na kutengeneza bustani nzuri kabisa ambazo wagonjwa wetu wanaofika kwenye eneo hili watakuwa wanazifurahia. Lakini kama mnavyoelewa, bustani ni dawa, inasaidia pia kumpa furaha, kumrejeshea furaha na kumtoa huzuni mgonjwa yote ambaye anaweza kuwa karibu kwenye majengo yetu. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 Lakini kamwe usife moyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kutekeleza miradi yetu na wananchi tuendelee kuona kinachotekelezeka. Tuongee kidogo, tutekeleze sana. Asanteni sana.